Zari bado anazidi kuonekana na boyfriend wake huko South Africa, ikiwa tayari wiki imeshakata, kwa sababu location ya Shakibu ilikuwa ikisoma South Africa tangu weekend iliyopita. Watu wakajua pengine ameenda tu kwa habari ya weekend, kama ambavyo Zari amekuwa akienda Uganda kwa weekend, anaenda Ijumaa na rudi zake Jumapili, Jumatatu namuona akiendelea na kazi zake. Na hata kwa Shakibu pia watu wengi sana walikuwa wakifikiria kwamba itakuwa ni hivyo, lakini huwezi kuamini wiki tayari limeshakatika na hii ni wiki ya pili ambayo wanaianza wakiwa pamoja. Labda kama aondoke leo, lakini huu usiku wa jana Shakibu na Zari wameonekana pia wakiwa pamoja, na sio pamoja kwamba ni nje wanaonana huko baa ama ni wapi. Unajua bana, kuna watu wengine kuna ile heshima fulani hivi, ni kwamba umekuja kwangu ni sawa, lakini hauwezi ukafikia kwangu kwa sababu huku kwangu kuna watoto. Hii ni nyumba ambayo naishi na familia ambayo tayari wana baba mwingine, kwa hiyo kwa vyovyote vile huwezi ukakaa hapa. Kwa hiyo ni hotelini, tutaonana sehemu nyingine. Lakini Zari bila aibu kabisa amemkaribisha Shakibu nyumbani kwake. Kwa pale nyumbani anapoishi yeye na watoto wake ambao walizaa na wanaume wawili tofauti, ndiko ambapo hata Shakibu pia yupo. Yupo analala naye, anaamka naye, anashinda naye, anampikia. Nimesikia pia kwenye post ile Shakibu alikuwa akimwambia Zari thank you for food, alikuwa anamsifia kwamba chakula kizuri na kadhalika. Na nimepata kuligundua hilo siku za hivi karibuni pia, ni juzi tu hapa Zari alipokuwa na share video, ilikuwa ni siku ya Ijumaa, anapika pilau, lakini baadaye tukaweza kumuona Shakibu naye akiwa anakula hiyo hiyo pilau. Hapa ndipo kaanza kujiuliza kwamba haya mambo ni vipi? Mimi nilikuwa najua Shakibu akishare post hizi anacheki boxing, yuko zake hoteli na si kwamba yuko kwa Zari, lakini kitendo cha kuona ile pilau ambayo Zari ameipika, lakini kuona posti nyingine Zari akiwa anabebika kifuani kwa Shakibu na issue nyingine kama hizo, na ni usiku, hapo ndo mwenyewe anajiongeza kwamba watu wanaishi pamoja. Jamani, nisiongee sana, hiyo kuishi pamoja ni cha mtoto zaidi. Tayari right now Zari amesha watambulisha watoto wake kwa huyu Shakibu, ndo kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Yaani Zari amewatambulisha watoto wake kwa huyu mwanaume wake. Na unafahamu watoto siku zote hawezi wakazoea mtu kwa kumuona tu siku moja, ila huenda tangu huyu Shakibu anaingia hapo kwa Zari, watoto walitambulishwa kwamba huyu ni mtu fulani na mtaendelea kuwa naye hapa. Kwa hiyo Shakibu naye amekuwa akitengeneza uhusiano mzuri na wale watoto, na hivi ninavyokuambia weekend hii hapa, nazungumzia Jumapili, Shakibu alitoka out na watoto wa Zari kama ambavyo tuliona kwa Kimbe na Daki Stallion, walikuwa wanawachukua watoto na kwenda nao usiku sehemu kadha wa kadha na kula na kufurahi. Ndivyo ilivyo kwa Shakibu, yeye akawachukua akawapeleka kwa nini? Akawapeleka kwa michezo tofauti tofauti. Nimemwona zaidi Nilan, sasa sijaelewa kama Tiffah naye alikuwepo hapo ama ni vipi. Unafahamu Tiffah ni mkubwa, huenda ameshagundua kitu hapa, mama anachezea kile yetu kwa akaamua kumute. Lakini bila shaka kwenye hiyo video pia Tiffah anaweza akawepo, lakini video ambayo ameonekana Nilan na ameonekana na Shakibu, mchukua video ni nani kama sio Zari? Na sehemu yoyote ambayo yuko Zari na Nilan, bila shaka hata Tiffah atakuwepo. Kwa tunaamini kwamba watoto wote hawa walitoka out na huyo baba pamoja na Zari akiwemo. Kwa Shakibu anajaribu kujiweka karibu na hawa watoto ili waweze kumpenda pia, maana unafahamu watoto ni wakubwa na wakionyesha chuki sidhani kama mama anaweza akafanya kitu. Kwa mama pengine alishaona kabisa kwamba hawa watoto wanahitaji ni mwendo wa taratibu, kwa sababu tayari wameshagundua kwamba mimi niko na mwanaume mwingine huko nje, nafanya 1 2 3. Kwa hiyo inabidi niwaeleze ukweli kabisa, wajue kinachoendelea, na inabidi wamuone kabisa huyo mwanaume ambaye mimi naendaga kumsalimia. Hivyo yani, kwa ndo hiko ambacho amekifanya Zari kumtambulisha Shakibu kwa watoto wake. Yaani kwa watoto wake, sijajua wametambulishwa kama uncle au kama baba au kama kaka, I really don't know. Lakini watoto wanaonekana vile vile kuchangamana na Shakibu. Yaani kwa mfano huyu Nilan yuko hapo anacheza michezo mbalimbali na huyu Shakibu. Kwa kweli sijafanikiwa kumuona Tiffah ama Tiffah amemind, maana yeye ndiye ambaye aliitisha kile kikao na kumsema kweli kweli mama yake mbele ya baba.
Kwamba huyu ana mtu mwingine huko nje na kila weekend anaondoka. Sasa huyu ambaye alikuwa anafuatwa kila weekend leo ameletwa hapo hapo nyumbani. Can you imagine? Tiffah si mtoto mdogo, ni lazima tu akawa atakuwa anahisi kitu. Lakini mi sielewi kwa upande wako wewe unanisikiliza kwamba hii inaleta picha gani hata kwako. Najua hata unanisikiliza pengine ni single mother. Je, unaishije na wanaume wako wengine tofauti na baba za watoto wako? Unawakaribisha nyumbani? Unawatengenezea mazingira gani ya wao kuamini kwamba baba yao ni yule na wampende yule na kumheshimu yule na sio mtu mwingine? Yaani unaelewa kuna vitu ambavyo wazazi wanakuwa wanavifanya kidogo inapunguza hata ile respect, yani kwa watoto kwenda kwa wazazi. Zari amekuwa anaishi vizuri na watoto wake, hilo halipingiki. Lakini vipi kwa habari ya hawa wanaume kadha wa kadha ambao wanakuwa wanabadilishwa na watoto pia wanakuwa wanabadilishiwa maanko? Nadhani inatengeneza saikolojia gani? Tiffah baadaye akija akifanya hiko hiko ambacho mama anakifanya, je, mtoto atalaumiwa? Si kwa sababu amekuwa akiona hayo mambo ambayo mama yake amekuwa akiyafanya. Kwa hiki ndo ambacho kinaendelea huko South Africa. Shakibu bado yuko Pretoria, South Africa kwa Zari kabisa mule ndani, na wala hana haya, hana woga. Ukiachana na hilo, kuna posti nyingine ambazo Shakibu amezishare akiwa hapo nyumbani kwa Zari na akiwa na Zari, wakiwa wamechukua video na hizo picha, then Shakibu akaandika baby, waliweka picha ya pamoja huko Snapchat. Ndo anajiachia sana huko, vitu vingi sana kuhusiana na wao, wewe nenda tu Snapchat utaenda kuvikuta. Na Shakibu wala sio muoga, bora siku hizi Zari amepunguza ile spidi ya kuposti, lakini Shakibu chochote kile, yani chochote kile anakiposti. Ina maana anajaribu kutengeneza ule uhusiano mzuri kwamba mimi watoto wakinipenda basi nitakuwa nimesha rekebisha kila kitu, ila watoto wakinichukia, wasiponikubali, sidhani kama mama yao atakuwa na furaha, ama sidhani kama mahusiano yetu yatakuwa na furaha. Sababu siku zote hata kama tumewakuta watoto wadogo kiasi gani ama watoto wakubwa, angalia reaction, mapokeo ya watoto kwako wewe baba mpya. Je, wameyapokeaje? Watoto wengine ni visilani kweli kweli. Yaani kama umekununia wamekununia kweli, hawakutaki hawakutaki kweli. Kwa inabidi mama wewe ujiongeze. Lakini kitendo cha Zari cha kumkaribisha huyo mwanaume nyumbani, sawa, ni nyumbani kwako, hatukatai, si kwamba ni kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yale makelele kipindi kile alivyokuwa yanapigwa ndio yaliyosababisha Zari aweze kuhama kule na kuhamia Pretoria ili ionekane okay, mmepiga makelele kwamba ile ni nyumba ya watoto, mimi sikupaswa kufanya hivyo, nimekuja kwenye nyumba yangu. Sasa amueni mnaloliamua, lakini mimi all I know ni kwamba hii ni nyumba yangu na nafanya chochote kile ninachokijisikia, hakuna wa kunipangia. Na ndio maana Zari sasa hivi amekuwa na kiburi kweli kweli juu ya kuwaingiza wanaume zake hapo bila kuhofia juu ya hao watoto ambao wanaishi nao. Kwa ndo hivyo jamani, tujue tu Zari tayari ameshamkaribisha Shakibu nyumbani kwake, kwa sasa wanaishi pamoja. Na kitendo cha kumkaribisha ni kwamba hata memba wa hiyo familia pia wametambulishwa. Humu ndani kuna mgeni, mnapokutana naye huko na huko kwenye makorido kwenye nini, jueni kwamba ni anko yenu ama ni baba yenu. Na hiki ndicho kilichotokea, na hao watoto wakaenda kucheza na huyo baba huko nje. Unafahamu siku zote unatakiwa uiteke akili ya mtu. Ukishajua anapenda kitu gani, hao watoto wanapenda michezo, ili wanipende mimi basi niwapeleke zile sehemu za kufurahia furahia. Wanapenda chocolate, ili wanipende mimi basi niwe nawaletea chocolate. Kwa Shakibu anajaribu kuziteka akili za hao watoto taratibu, kwa sababu bila shaka anajua kabisa kwamba kile kikao kilifanyika, taarifa zilimfikia amini na posti alikuwa anaziona. Kwa hiyo yeye anacheza na saikolojia tu ya watoto hapa, full stop. Jamani, haya anayofanya Zari kweli kwako yanakufurahisha ama anazidi tu kuzingua? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.